Nataka upambane.
I want you to struggle.
Usikubali
Do not accept to leave somebody because she does not give birth.
kumwacha mtu kwa sababu hazai. Unamuingizia maumivu, unamuongezea maumivu juu ya nini?
You had pain on top of pain.
Na usikubali kumsema mtu mke wako kwa sababu ya udhaifu wa namna hiyo.
And do not accept to speak of someone, your wife, because of the weakness of such kind of weakness.
Kuna mwingine akaja akasema mume wangu aliniambia siwezi kuwa naweka mbegu kwenye shamba lisilozaa.
Man said, my wife told me she cannot put seed in a field that has not give birth.
Kauli ya namna hiyo haitakuacha salama namna hiyo.
That kind of speech will not leave you safe.
Ukishindwa jambo, bora usiongee chochote.
If you are defeated by something, do not speak anything.
Naongea na watu, usiongee nini?
Am I speaking with people? Do not speak anything.
Utakuwa salama.
You will be safe.
Jifunze kujiweka salama.
Teach yourself to keep yourself safe.
Tumia. Unajua wakati mwingine unajazwa, mkeo anaweza akakujaza maneno kwa vurugu labda anazo, na ukajikuta unaropoka.
Use, you know, sometimes the wife will fill with so many things by the confusion that she has, and you find yourself speaking.
Usiropoko kwenye kilema alichonacho
Do not speak about the lameness that she has,
au kwenye jambo ambalo unaliona na hakusababisha yeye, limetokea tu.
or in something that you see and she did not cause it herself. It just occurred.
Mwingine anasema unajua
Others say, you know,
labda mtoto alizaliwa na tatizo, labda kichaa, au amezaliwa ni kilema tuseme, si ndio?
maybe the child was born with a problem, was born with some lameness.
Siwezi kuzaa na mtu ananizalia kilema.
I cannot give someone who gives birth with.
Hayo mambo huwa hayaishi.
Those things do not end there.
Jifunze kujilinda, usifuatiliwe na vitu vibaya.
Teach yourself to protect yourself. Do not be followed by bad things.
Bora kama umeshindwa usiongee lolote,
If you've been defeated, do not speak anything.
nenda tu kimya kimya, utakuwa salama.
Just go quietly. You will be safe.
Ongea mambo mengine mnapoongea, lakini usiguse kwa sababu ya ulemavu alionao,
Speak other things when you speak, but do not touch because of the lameness that she has.
itakuumiza wewe.
It will hurt you as well.
Hazai au haoni siku zake, au ana shida fulani ambayo sio yeye.
She cannot give birth, or she cannot, don't know her days, or she has a certain problem that it is not her.
Sema amen.
Say amen.
Lakini imetokea.
But it has happened.
Pambana mpaka mambo yakae sawa.
Fight until things are okay.
Na uzuri, Mungu ametuleta watumishi kama sisi.
And the good thing, God has brought servants like us.
Tutakupa majibu kwa jina la Yesu Kristo.
We will give you answers in the name of Jesus Christ.